Kwa hiyo jambo la kwanza nichukue fursa hii kushukuru Mungu kwamba leo tumeweza kufika katika eneo hili, shamba la mdau wetu Mzee Karoma. Nikushukuru sana sana sana, na nimefika hapa leo kwa ajili ya kuja kuona hasa huu utaalamu wa Juncao, malisho ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana kwamba ni maarufu duniani na ni kama mnavyoyaona hapa nyuma. Na niseme kwamba pengine ni kwa vipi tumeweza kufika hapa, tumepata wapi ili wazo. La kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wakati anaapisha makatibu wakuu alielekeza pale tarehe 6 Aprili 2021 kwamba katika awamu yake ya sita hataki kuona mifugo imekonda na mfugaji amekonda. Hayo sisi ni maagizo makubwa sana na tumekuwa tukiyafanyia kazi. Kwa hiyo tulipokutana na waziri na mheshimiwa naibu waziri, tulikuwa tunatafakari tutafanyaje, na tunafahamu kwamba katika mifugo mambo matatu ni makubwa, yapo mengi makubwa, lakini moja ya kikubwa kabisa ni malisho, lakini la pili ni matunzo, ile afya ya mnyama, lakini cha tatu ni masoko ya mazao ya mifugo. Sasa katika malisho, bahati nzuri sana Mheshimiwa naibu waziri Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega, tulipokuwa tunajadili, yeye akamdokeza waziri wangu kwamba lakini waziri, mwaka 2016 17 kuliwahi kutokea na kitu kama malisho maalum kutoka China, na ndipo Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega naibu waziri akachukua jitihada za kuchokonoa na kuona kwamba zile taarifa zinaweza kupatikana wapi. Kwa hiyo alipata kwamba kulikuwa na kundi lilitoka SUA, lakini vile vile kuna kundi walitoka JKT. Kwa hiyo naibu waziri akamhabarisha waziri, naye waziri akanielekeza kwamba nilifanyie kazi, na hapo tunazungumzia wiki hii, yani kwenye siku ya Jumatano, kwamba akaniambia katibu mkuu, hili jambo fanyia kazi. Kwa hiyo kwa kweli ni chimbuko lake lilikuwa ni hilo, ndipo tukaanza kujua kwamba kuna hoja ya Juncao kutoka Mheshimiwa naibu waziri Abdallah Hamis Ulega. Lakini pia nimshukuru sana waziri wangu kwa sababu naye amelipokea haraka na akalisukuma kwa hali ya juu sana. Sasa kilichotokea mpaka tukakupata mzee wetu Karoma ni kwamba nimewasiliana na balozi wetu China, Mheshimiwa Mbelwa Kairuki, rafiki yangu wa muda mrefu kabla hata hajawa balozi. Na nikamweleza hicho kilio kwamba lakini balozi, hii kitu nasikia inatoka China, tutafutie tafutie na wewe taarifa zako huko. Kumbe akawa anaangalia kwenye laptop yake, akawa anasoma nafikiri baadhi, lakini kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, na baadaye akakutaja. Akasema lakini kuna mzee mmoja anaitwa Karoma, yeye alikuwa mjanja. Ndicho alichotumia. Akasema alikuwa mjanja akaondoka na mbegu. Kwa hiyo ameshapanda huko, nadhani mtafute. Na kwa kweli nichukue fursa hii kipekee sana kumshukuru Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki. Ni mmoja wa mabalozi ambao amekuwa akitusaidia sana katika mengi tu, sio katika malisho peke yake. Lakini pia balozi mwingine ambaye tumekuwa naye katika masuala ya mifugo ni Mheshimiwa Balozi Job Masima, balozi wa Tanzania nchini Israel. Kama mnavyofahamu, Israel ni takriban jangwa kwa namna fulani, lakini wana supply maji masafi, wana supply malisho, wana supply maziwa na vitu kama hivyo. Kwa naye Balozi Masima, Job Masima amekuwa ni msaada mkubwa sana. Sasa tumesema tusizege lisilale, kama anavyosema Mheshimiwa Rais, tuje leo tujionee site, kwa sababu Mheshimiwa Waziri ametuelekeza kwamba siku ya Jumanne tarehe 11 tutakuwa na kikao Dodoma na wale wadau wote ambao walishiriki katika ile ziara ya China mwaka 2017, lakini pia tuanze kutafakari na kuweka sasa mikakati ambayo inaweza ikatusaidia sana. Na ndiyo maana sijaja peke yangu, nimekuja na mkurugenzi wa malisho, lakini pia mkurugenzi wa utafiti, nimekuja na watu wa TALIRI, Tanzania Livestock Research Institute, na hata huyu mkurugenzi mkuu wa TALIRI Profesa Eric Komba yule pale, yeye ndio amepewa barua ya kuripoti kazini Ijumaa. Nikatuma maelekezo kwamba Jumapili, sio Jumatatu, Jumapili leo siku ya Bwana, baada ya ibada aje aripoti kazini kwenye shamba, kwenye site, kwenye malisho, kwa sababu ndio kazi ya kwanza nitakayompa, kwamba ahakikishe kwamba atapokea kwa mtangulizi wake aliyekuwa na kaimu. Sasa aipe hii kazi kipaumbele, kwa sababu katika wizara tunachoamini lazima tuweke sayansi katika kila kitu tunachokifanya. Hatuwezi kuendelea kujaza tu matumbo ya ng'ombe na mbuzi na kondoo, hapana. Lazima tuweke sayansi.
Nayo mifugo ipate mlo kamili, balanced diet.
Nataka kuwashukuruni nyote. Kwanza katibu mkuu ulivyoniita juzi hapo, nilifurahi sana. Nilifurahi sana kwamba sasa hivi hiki kitu hakitaishia hapa tu na hakitaishia kwenye kulima uyoga tu, kitaingia hasa kwetu sisi kwenye mifugo na kikatumike na hivyo vitu vingine ni fursa kwa vijana, kwa sababu vijana wanaweza wakalima hayo wakauza, wakawauzia wafugaji wengine wakalima uyoga na uyoga na ukatokeza kimeng'enywa kingine na hiyo nishati na tuliko na changamoto kama sehemu za Dodoma ukame au sehemu nyingine ambazo na mmomonyoko bado wanaweza wakayatumia. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kwamba sasa hapa tuta add value, tutaongeza thamani ya hiki kitu ambacho wenzetu watufundisha. Mimi huwa nasikitika, mtu unakwenda kule wanakupa kitu unakuja ama ukifanyii kazi, lakini sasa kitu kitafanyiwa kazi. Nawashukuruni sana tena sana. Na napenda pia kuwaletea salamu za mwenyekiti wa Kairuki Health and Education Network, Mama Kairuki. Nimemwambia jana kwamba kutakuwa na ugeni, akasema analeta salamu zake za dhati kwenu, awashukuru kwa kufika kwenye hii taasisi ya Kairuki Health and Education Network ambayo nimeambiwa ni wajasiriamali. Wajasiriamali hawatafuti faida, in fact hawaganai faida. It's a company limited by guarantee, no share capital. Kinachotokea chochote kinajenga hivi vitu, ndio maana kimejenga hospitali, kimejenga chuo, kimejenga hivi vitu pamoja na huo mradi wa uyoga. Sasa uzae miradi mingine ya ufugaji na hiyo ndio maana ya ujasiriamali. Na ujasiriamali lakini jamii, ujasiriamali jamii. Kuna ujasiriamali unaweza ukauza hiki na kile ukaweka mfukoni na nini na nini.
Yes.
Huu ni ujasiriamali jamii. Kwa hiyo hili shirika la Mama Kairuki na Kairuki Health and Education Network lilianzishwa mwaka 94 na mama Profesa Kairuki marehemu na Mama Kairuki.
Jamii.
Na ili kama nilivyosema hiyo vision ya kuboresha maisha ya binadamu. Sasa tutashukuru sana kama kutumia haya majani kwa sekta ya ufugaji, maisha ya binadamu wenzetu yataboreshwa.